Naomba niseme kama ifuatavyo. Moja, nimefurahi sana kwa mapokezi mazuri ambayo nimeyapata tangu nimeingia hapa wilayani. Mheshimiwa mkoani Njombe kwa ujumla, mwenyekiti wa mkoa, nakushukuru sana, umekuwa na sisi tangu jana Makete na kwingineko. Viongozi wa wilaya Ludewa, kiongozi na mkuu wa wilaya na madiwani wamenipokea vizuri tangu nimeingia hapa kwa bashasha na mapokezi na upendo huo. Na mheshimiwa mbunge alinifuata tangu jana huko nilipokuwa Njombe, kama vile anataka kuniteka nije Ludewa. Nikamwambia ndugu yangu, nilishakuahidi, yani wewe una haja kutaka kuniteka, nakuja huko. Nataka kulala mlangoni kwangu kule Njombe kuhakikisha nikiamka tunaondoka wote. Nikamwambia bwana wewe tangulia tufanye maandalizi, mimi nakuja. Kwa hiyo namshukuru sana naye kwa ushawishi wake wa muda mrefu wa mimi kuja hapa Ludewa. Ndugu zangu, niwaambie siri. Kila mtu anaweza kupata cheo cha ubunge, lakini ni bahati sana kupata mbunge mzuri. Ninyi mpata bahati, mmepata mbunge mzuri. Mbunge mzuri ni yule anayesumbua mawaziri kwa shida za watu wake. Kwa bwana mstaarabu kweli, lakini msumbufu. Lakini usumbufu wake ni ule usioumiza. Hajaruka sarakasi bado bungeni. Lakini kila waziri anamfuata kwenye kiti chake, kama haitoshi anamfuata ofisini kwake, kama haitoshi anamfuata nyumbani kwake, kama haitoshi anatuma message. Kwa mimi na WhatsApp nyingi kweli za mdogo wangu hapa huyu. Na pale bungeni pia tumezungumza, kwa hiyo msimwache, anawafaa kabisa. Hii mimi mbunge pia najua, na nimekuwa bungeni mle miaka 15 sasa. Nimeona wengi wanakuja wanapita, wanakuja wanapita. Mwingine ukishamuona akishasimama na mbili tatu unajua hapa hapa kidogo mtihani. Ukiona unajua wamelamba dume. Kwa hiyo watu wa Ludewa wamelamba dume. Sawa. Ndio maana tuko hapa. Lakini pili, naleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimwaga kwamba nakuja huku na nikamwambia nitakuwa na mkutano, akaniambia basi ukifika huko wasalimie watu wa Ludewa, waambie nawapenda, na ishara ya upendo wangu nadhani wameanza kuiona. Mimi sijawahi kuona barabara ya zege mpaka nilikuwa Ulaya huko. Ulaya huko ndo kuna barabara za zege ndefu. Nimefika karibu huku naona barabara ya zege tunaanza kushuka kuja Ludewa. Nikasema hey, hawa ndugu zangu wameendelea. Lakini kama alivyosema mbunge na kama alivyosema mkuu wa wilaya ofisini, vituo vya afya, barabara, zahanati, mashule, mambo yanaenda. Upendo wa mama kwa wanaludewa unaonekana sio kwa maneno bali kwa ushahidi wa wazi wazi kwa kazi zinazofanyika, kazi za serikali. Kwa hiyo amenituma niwasalimie. Tatu, sasa kilichotuleta. Yako mambo mengi hapa yanahusu nishati na mheshimiwa mbunge amezungumza na nimeyapokea. Haya wawekezaji tutafanyia kazi. Vitongoji ambavyo viko kwenye REA, mkandarasi yupo hapa, watu wa REA wapo hapa. Hebu simameni mkandarasi, REA kanda, REA makao makuu. Nimekuja na jopo zima la umeme vijijini. Uliosema mheshimiwa mbunge tutayamaliza. Usiwe na wasiwasi. Kule Mwambao, kule Masasi, kule wapi, shida inayotusumbua moja tu kwamba tunataka tupeleke nguzo kwenye vijiji 12 vya kwenye maji kule, lakini meli inaleta usumbufu, maana yale maguzo lazima uyatie kwenye meli, huwezi kuyatia kwenye mtumbwi. Kwa hiyo ikifaa tutapeleka kule na tutapeleka umeme, wala hiyo haina shida. Huu mradi huu ambao mnauona vijiji 20, kanisa limeweka pesa, lakini sisi serikali tumeweka shilingi bilioni 4 za serikali kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye mfumo wa usambazaji.
Zaidi ya hapo tu tumeweka shilingi milioni 309 nyingine za kuunganisha kupeleka kwenye line ya TANESCO. Kwa serikali tumechangia kwa kiasi kikubwa kwenye mradi huu. Bahati mbaya, wakati unatengenezwa, kiwango cha uzalishaji kinafikiriwa, mafundi wanakuja, wanaweka mitambo, wanaweka nguzo, mkandarasi waliompata kidogo hakufanya kazi nzuri, kwa sababu kitaalamu kiwango cha uzalishaji lazima kiendane na miundombinu yako ya usambazaji. Huwezi kuzalisha umeme mkubwa ukategemea upite kwenye waya mdogo. Nyaya hizi zinatofautiana unene, nyaya za umeme. Kwenye yale maguzo makubwa yale ya mnafahamu yale ya machuma yale, ule unene mkubwa. Umeme wa kupeleka viwandani, umeme unene wake. Umeme wa kupeleka mitaani kuna unene wake. Hata unene wa kuchaji simu ukiweka kuna unene wake. Ule unene ndio nguvu ya umeme mkubwa unapita mle. Sasa hapa tunataka kupeleka umeme kwenye vijiji 20 ambapo kuna mashine za kusaga, kuna nini, alafu tunapeleka umeme wa uzi, waya unalingana na uzi. Haiwezekani, si ndio? Ndio. Haiwezekani. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba kila ukiwasha mtambo kule, hivi vinyaya vidogodogo bup, inazima. Vitransformer vinalipuka. Sasa inabidi wapangilie sasa kupeleka mzigo mdogo mdogo kwenye maeneo machache machache. Kwa ule mradi ule kwa kweli ulitengenezwa Kiswahili sana, yani sio kitaalamu kabisa. Kwa hela imepotea pale yote, sawa, sababu malengo hayakutimia. Nia nzuri, malengo hayakutimia. Na hawa mabwana walivyokuja sisi kusema kwetu sisi, maana sisi TANESCO ndio wataalamu wa umeme. Wakasema jamani, njooni mtukagulie, tumejengewa hapa ili tuupokee. Tumekuja, tumetuma watu, wamekuja wamekagua, wakasema hapa hamna kitu. Lakini sasa viongozi wakasema bana, basi walau tuwashe watu wagawane hivyo hivyo kuliko kutowasha kabisa. Sisi kwa sababu sisi kazi yetu, si mmetuambia tuwakagulie, tumewakagulia. Huko hivyo. Na hapa serikali kwa kuwa iliweka fedha tayari kupitia REA na kwa kuwa iliamini manunuzi yalifanywa na waendeshaji mradi, hayakufanywa na sisi, yalifanywa na waendeshaji mradi. Wao ndio walimtafuta, walimchagua mkandarasi, wakampa, akaleta mita na kila kitu, kamaliza huyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukubaliane kwamba hakuna lawama kwa CCM wala serikali wala mbunge wala nani, hicho cha msingi. Nataka niliseme wazi, wala sitaki kuwadanganya. Lakini sisi tuna dhamana ya ustawi na maendeleo ya watu. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuna lawama, lakini hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Kwamba bana shauri yao, si ndio? Ndio maana tumekuja. Tumekuja sasa kusema lile limeharibika, sasa tunaendaje kutoka hapa? Tumezika ile iliyokuwa, sasa tuanze upya kwenda mbele. Sasa ipo njia kubwa moja, zipo njia nyingi za kupata hii majawabu. Lakini njia ambayo tumeamua ni hii ambayo imeombwa na mbunge wenu hapa leo na tangu bungeni, imeombwa na mkuu wa wilaya, imeombwa na viongozi wa chama na imeombwa kwenye risala ya kampuni. Kwa sababu sisi tumekuja tumesema nyie mnatakaje, mnataka nini? Kwa hiyo wameleta mapendekezo wanachotaka kwamba serikali ichukue huu mradi, TANESCO ichukue huu mradi iuendeshe, ituwekee mita nyingine, ituwekee waya nyingine, ilete matransformer ndio iendeshe, kama ambavyo tunaona majirani wengine ambao hawako kwenye mradi huu. Si tunaona matransformer yanasimama, taa zinawaka, si ndio? Sasa sisi ni kama vile tuna dhambi fulani hivi ambao hatuijui, sawa?
Sasa leo tunafuta hiyo, na tuzaliwe upya, sawa? Na tutafanya yafuatayo. Moja, pale kwenye kituo kunazalishwa umeme wa megawati 1.7 pale. Matumizi yanayotumika hapa ni 0.3, chini sana. Sasa ni asilimia ngapi hiyo? 5 hivi, sio? Si ndio? Nyie ndio mnajua mahesabu, eh? Asilimia ndogo sana. Sasa sisi tunasema hivi, tumekubali kama serikali tutanunua umeme ule wote unaozalishwa pale, sawa eh? Tutauingiza kwenye mfumo wa gridi. Hilo ni la hakika, wala halina mjadala. Mimi ndo waziri wa nishati, sawa? Tutanunua ule umeme, alafu baada ya hapo make tukinunua, hii kampuni inapata mapato, make tunawalipa. Sisi tuna umeme mwingi, hatulazimiki kununua, lakini kwa ajili ya kuokoa hali tutanunua, sawa? Tutanunua umeme wote ule, lakini tutakaponunua maana tunalazimika kuwalipa hii kampuni. Sasa hapo ndipo pana maneno. Hii miundombinu hii kuirekebisha yote, tathmini ilifanyika mwaka 2019 kujua je ni shilingi ngapi ili kubadilisha waya kusiwe na mgao, kuweka mita kusiwe na dhuluma kwenye kununua umeme, umeme usiibiwe, kila mtu awe na uhakika. Je ni shilingi ngapi? Sasa mwaka 2019 ikabainika ni shilingi bilioni 4.5. Lakini hizo ilikuwa ni waya peke yake. Hesabu ya nguzo haikupigwa, hesabu ya mita haikupigwa. Na hiyo ni bei ya 2019 kabla ya corona, kabla ya vitu bei kupanda. Manake ni kwamba gharama sasa itaongezeka tukirudi kupiga tena. Itaongezeka kwa sababu sisi tunataka kujumuisha kila kitu, lakini waya, copper, aluminium bei zimepanda, transformer bei zimepanda. Kwa hiyo haiwezi kuwa tena bilioni 4.5, itakuwa zaidi. Huo ndio ukweli. Sasa hizi pesa hazimo kwenye budget. Maana serikali inafanya kazi kwa mipango, hazimo kwenye budget. Budget nyingine inapitishwa mwezi wa 6 mwakani. Sawa? Manake ni kwamba kama tukikubaliana mradi huu utaanza kutekelezwa baada ya bajeti ya mwakani, manake ni Septemba 2023. Hiyo ndio tukifuata taratibu zote zile kwamba tufate, tusubiri, hatuna hela na nini. Sasa Septemba 23 ni mbali. Uongo kweli? Mbali. Na mimi siwezi nikaja hapa nikawapa jawabu la Septemba 23 kwa sababu shida ipo sasa na lazima iishe sasa. Sasa kuna njia ya pili sasa ya kulimaliza jambo hili sasa. Njia yenyewe ni hii. Kwa sababu hawa mabwana sisi tutawauzia watatuuzia umeme, watakuwa wanapata mapato. Sawa. Sisi tunasema kwamba kwenye hayo mapato yenu, sawa, tupige gharama yote ya kurekebisha miundombinu. Kwenye hayo mapato yenu sisi mkubali kuingia mkataba na sisi baada ya kujua ile gharama, sawa, labda ni bilioni 6 tuseme, sawa, kuweka umeme katika hali safi, miundombinu kama ni bilioni 6, sawa, Hayo mapato yenu ya kutuuzia umeme sisi tutengeneze, twende benki tukakope bilioni 6 sasa hivi. Tutengeneze. Alafu haya mapato yenu ya mwezi tuyazuie mpaka bilioni 6 zirudi, alafu muendelee kupokea pesa. Hilo linawezekana, hilo litawezesha mradi huu kufanya kazi na taa kuwaka mwezi wa pili 23. Sawa. Na hiyo nimeweka mbele tu ili kusitokee ugomvi. Inawezekana ikawa mapema. Inawezekana baadhi ya watu Krismasi wakawa vizuri. Ha? Naomba nirudie tena. Njia hii ambayo napendekeza ya kwamba hawa mabwana wanatuuzia umeme sisi. Sisi tuna hela zao. Lakini kwa sababu hatuna hela sasa hivi bilioni 6 za kurekebisha, tutaenda kuzikopa sisi kama TANESCO. Maana hapa nazungumzia TANESCO, sizungumzii serikali, TANESCO. TANESCO tutawapa ruhusa ya kwenda kukopa hizo bilioni 6 benki. Ukienda kukopa unaulizwa, ehe, dhamana yako nini? Si ndio? TANESCO atasema dhamana yetu sisi ni mauzo ya umeme ambayo yanatokana na hiyo nani. Kwa tutachukua mkopo kwamba tutalipa sisi huo mkopo. Sasa kwa maana hiyo basi mpira upo kwenye waendeshaji wa mradi, kwa maana kanisa, Juwalu, naitwa Juwalu Jumuiya ya Watumia Umeme wa Ludewa na halmashauri. Wakikubali hili ninalolisema sasa, siku ya tarehe 7 mwezi wa 8, yani wiki moja kuanzia sasa, wataalam kutoka TANESCO makao makuu watakuwepo hapa Ludewa. Naomba nirudie kwa sababu haya sio kama nazungumza jukwani, tushawasiliana mpaka na mkurugenzi mkuu wa TANESCO kwamba bana, ikitokea hivi utakuwa tayari, Tukifanya hivi mko tayari, Tukifanya hivi bodi mtapitisha hela, ndio. Kwa haya ni mambo ambayo tumeshayapangilia. Sawa? Sio maneno hapa nayasema afu baadaye tunaenda kujadiliana. Tushajadiliana. Kwa hiyo sasa yuko father hapa, yuko mwenyekiti wa Juwalu, katibu, yuko mkutano, wamekaa pamoja hapa bwana. Yuko mwenyekiti wa halmashauri. Hawa ndio wanahisa. Sijui mmekaa pamoja makusudi au ilikuwa bahati mbaya. Hawa ndio waamuzi, hawa watu watatu hawa. Wakisema kwamba bwana sisi tuko tayari, hayo mapato yetu ya kuuza umeme mtucheleweshee kwa miaka 3 au yoyote kulingana na gharama, lakini turekebishe miundombinu hii haraka mpaka mwezi wa kwanza. Wakisema ndio, wakituandikia barua siku ya tarehe 7, wataalamu wako hapa kwa mambo mawili. Kwanza, ukaguzi wa miundombinu upya. Pili, kusaini mikataba ya haya niliyosema. Kwa hiyo ninyi mkinipa barua leo, kesho kwamba haya hiyo sawa sawa, kwa sababu sisi hatutaki kupora, Maana sisi serikali hatuwezi kuja leteni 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 miundombinu. Kweli mmetoa maombi si hapa kwamba serikali iendeshe, lakini maombi lazima yaje rasmi kwa barua, ili tusionekane TANESCO tumeenda watu wana mradi wao, nyie mmeenda kuupora. Lazima ridhaa itoke. Sasa mkituandikia mpaka Jumatatu, maana leo Jumamosi, Jumatatu tukipata barua, maana tarehe 7 wataalamu wako hapa. Wataalamu wa namna mbili, wataalamu wa sheria kwa maana ya mikataba na wataalamu wa miundombinu ya usambazaji kwa maana ya kufanya audit, ukaguzi upya wa miundombinu, kujua gharama halisi. Sasa kwa hiyo mpira nimewarudishia wenyewe. Sisi serikali tuko tayari kufanya hii kazi. Na nataka niwahakikishie, wakikubali mtafurahi.
Kwa sababu tutaleta mkandarasi haraka, atakuja kubadilisha haraka. Sisi shirika la umeme Tanzania ndio mafundi wa umeme nchi hii. Hamna mtu anayeweza kazi ya kusambaza umeme na kuweka maguzo na kuunganisha, ni sisi tu. Lakini uzuri wa huu utaratibu ninaopendekeza ni kwamba hata maeneo ambayo hayajaguswa sasa, hii mnaita ujazilizi, vitongoji na nini, itakuwa ni rahisi kuviendeleza kwa sababu mradi utakuwa umejengwa kwa viwango vya TANESCO vya kisasa. Kwa sababu kwenye mradi huu ulivyowekwa, ujazilizi ukifanyika unafanyika wajanja janja. Kwa sababu hapa hawaki, hapa unakuja mdogo, hapa mgao, hapa nini, inakuwa ngumu. Lakini sisi mkitupa kwa makubaliano hayo, ujazilizi utafanyika kwa sababu REA wako hapa, si ndio bwana? Hebu simameni hapa. Tukikubaliana ujazilizi si tunafanya bwana?
Ndio mheshimiwa.
Haraka tena, sio? Sasa hivi vijiji 20 tena mtapata neema zaidi kwa sababu tutawapendelea kidogo, kwa sababu mmeumia sana. Kwa hiyo ujazilizi huko tutafanya mradi mahususi wa ujazilizi katika vijiji ambavyo mmechelewa sana. Kutibu maumivu. Sio tu pale palipoguswa, hata usambazaji mzima. Sasa huo ndio msimamo wa serikali kwenye jambo hili. Tupo tayari, tuna uwezo, nia tunayo, sababu tunazo za kufanya hivyo. Tunafanya kwa maelekezo ya ilani yetu, maono ya rais wetu, lakini ushawishi wa mbunge wenu vile vile. Ndiyo yametupelekea tufikie kwenye hatua hii. Sasa wakubwa, niwaambie ukweli tu kwamba inawezekana mkaona kwamba sisi kwa nini tusipate hela hapo hapo tu ya kuuza umeme? Siku ya kwanza tu tupate. Sasa mnaweza mkaamua mpate hela hapo hapo chap chap za kutuuzia umeme, lakini miundombinu isubiri mpaka huko mbele. Kwa hiyo sasa kama mko maslahi ya wananchi, ila niseme hela zitakuja kwa sababu zitarudi, haipiti miaka. Huu mradi sisi wa kutuuzia umeme ni miaka 20. Sisi umeme tunahitaji siku zote. Kwa hiyo bado kampuni hii itakuwa na faida huko mbele. Ni hapa katikati mkubali tu kukosa kidogo, kazi ifanyike, alafu mbele mpate zaidi vile vile. Kwa hiyo mimi nadhani wametuelewa, wanatingishwa vichwa pale. Sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hiyo barua sisi tunaitegemea Jumatatu. Mkileta sisi tunaituma. Siku hizi mambo yanaenda WhatsApp, hata kwa WhatsApp inaenda MD TANESCO, mimi nishaongea naye, anatuma watu hapa, wanakuja kwenye vijiji vyote hivyo mtawaona, kwa sababu hawatakuja kwa siri. Kwa hiyo mtaangalau sasa mtasema sasa mambo yanaenda. Na sisi uzuri wa hili, manunuzi yake sio ya muda mrefu, sio kwamba tutakaa tutatafuta mkandarasi. Tayari tuna standard contracts za usambazaji kwa maeneo kama haya. Anapatikana chap chap, analeta vifaa, kazi inaenda. Sawa jamani? Sasa nizungumze, nikaribishe sasa, kwa sababu kwa kweli lilikuwa ni hilo, mengine mengi lakini kubwa ni hilo, si ndio jamani? Sasa naomba kote tutakakoenda huko kwenye vijiji vyetu tutakaporudi, haya maneno tuyawasilishe kwa wenzetu ambao hawakuweza kuja hapa. Mumwambie kwamba tumekutana na waziri wa nishati ambaye ametumwa na rais, kwa sababu mimi sizururi tu hivi bila na maneno haya, nalishwa kinywani kutoka kwenye ilani na kutoka kwa rais, sio kwamba nayasema tu. Kwa hiyo ukiona ila yakiwa sio mazuri ni ya kwangu. Kwa hiyo likakutoka jambo hilo kusema la hilo pia la hapana. Kwa hiyo sasa tuko tayari. Sasa.